Hujambo na karibu katika chaneli yetu. Pia usisahau kubonyeza batani nyekundu yenye neno subscribe iliyo chini ya video yako uweze kupata update kwa wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu waandishi wa habari wa vyombo husika, vyombo muhimu vya kidini vinavyoripoti habari mbalimbali za kidini. Kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza na asiyewezwa na chochote, na rehema na amani zimwendee mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba na wale wote watakaofuata sunna za bwana mtume huyu mpaka siku ya Kiyama. Na vile vile nikushukuruni nyinyi waandishi wa habari kwa kuitikia wito na kuwa na sisi bega kwa bega mpaka dakika hii ya mwisho. Mwenyezi Mungu akulipeni inshallah, akupeni pumzi na afya njema ili msimamie haki na kupromoti dini ya Mungu. Kubwa zaidi, kabla sijakwenda mbali kuelezea sakata zima la Nairobi, nimshukuru kwa moyo wa dhati kabisa ndugu yangu Sharifu Majini aliyeonesha Uislamu unavyotaka ni nini kwa vitendo. Nimshukuru sana. Na niseme kwa moyo wa dhati, kitendo alichokifanya Sharifu Majini ni kitendo kizuri cha kuiga Waislamu wote duniani, na ni kitendo binafsi niseme hata ndugu yangu wa damu niliyetoka naye baba mmoja mama mmoja ni kigumu kukiweza kukifanya, kwa sababu tufike sehemu tu ya kweli, mtu anapokutoa gerezani au anapojitoa yeye kuwa mbele kuongoza mapambano ya kukutoa gerezani, kwa kweli huyo mtu ana imani kubwa ya dini. Acha mingine, yani ana imani na ana utu, na ana imani. Kwa hiyo nimshukuru sana ndugu yangu Sharifu Majini. Mimi sina cha kumlipa, ila nilimweleza toka nikiwa jela, alinipigia simu nikiwa jela, nilimpigia mimi akaniambia nimepata habari bwana Mwaipopo, lakini tulia, usishauti wala usihahe wala usiamanike. Mimi niko na wewe, nitapambana mpaka hatua ya mwisho, haki itaonekana utakapokuja. Nikamshukuru sana, na amekuwa akisaidia familia yangu, watoto wangu, mke wangu nyumbani. Amekuwa akifika mara kwa mara akituma vijana wake wakijulia hali, na alikuwa akiniambia bwana, hali ya nyumbani ni nzuri, usiwe na wasiwasi, akipeleka mahitaji yote ya kibinadamu. Mwenyezi Mungu amlipe, amlipe. Na vile vile nimshukuru ndugu yangu Karama Tamimu. Karama Tamimu yeye ni Mwarabu, mimi ni Mwafrika, ni Mnyakyusa kutoka Mbeya, yeye ni Mwarabu mwenye asili ya Mwanza. Lakini kwa ajili ya Mungu na ya dini, Karama amefanya jambo moja kubwa sana, kafanya jambo kubwa sana. Binafsi mimi sina cha kumlipa, Mungu atamlipa. Kama alivyoweza kunitoa jela, naye Mwenyezi Mungu atamlipa. Na ameonyesha Uislamu kwa vitendo, sio kwa maneno. Pesa aliyoitoa Karama Tamimu ilikuwa inatosha kununua kiwanja, kumnunulia mkewe, watoto, jamaa zake, ndugu zake, lakini kawadhulumu wote. Akaitoa mimi Mwaipopo Muislamu wenzake, ni udugu wa kidini, wa kiimani, ili niweze kutoka jela. Mungu amlipe. Na vile vile nimshukuru sana kwa moyo wa dhati Salum Malidhia, maarufu kama Malidhia, kutoka kisiwa cha Zanzibar. Huyu ni shekhe, huyu ni shekhe Salum Malidhia. Nimshukuru sana na niseme kwa dhati, Malidhia, sina cha kukulipa. Au nyinyi watu watatu, Malidhia, Karama Tamimu, Msopa, Sharifu Majini maarufu, mimi sina cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu naamini atakulipeni. Mmetengeneza akaunti kubwa sana, kubwa sana, japo kuwa watu walionyesha wengine kuchukia kwa nini Mwaipopo anatolewa jela, lakini hawakujua kwamba hawa watu watatu, Sharifu Majini, Karama Tamim na ndugu yetu Malidhia, wamesimamia dini, hawakumsimamia Mwaipopo. Walisimamia dini, hawakumsimamia Mwaipopo. Waliona Mungu anawataka kwamba hata wafungwa, hata ningekuwa Mkristo nilikuwa bado nina haki ya kupewa msaada. Lakini baadhi ya watu wenye chuki binafsi bila kutanguliza maslahi ya dini waliumia. Lakini ndugu zangu watatu hawa Walisimama wakanitoa jela. Lakini kabla sijaenda mbali, nilieleze hili tukio la hawa watu watatu, labda watu wengi hawafahamu. Nizungumze kwa haki na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Mimi nilisilimu. Wakati nimesilimu, mimi labda hawamjui Msopa, nimweleze kidogo huyu Sharifu Majini. Watu wengi hawamjui, labda hawamjui, wamemsahau. Wakati mimi nimesilimu, nilikwenda pale Magomeni Mwembe Chai. Kulikuwa na mtu mmoja wakati wa shekhe mmoja anaitwa Shabani Magezi Malanda Nyundo ya Chuma, akifanya muhadhara mkubwa. Sharifu Majini ni miongoni mwa watu walionipokea mimi katika kundi la Khidmat Dawati Islamia. Unajua watu wasione kwamba tunakutania huku tumeshakuwa watu wazima hivi na nini na kadhalika, hawajui tumekutana wapi. Sharifu Majini mimi ni ndugu yangu. Yeye mtu wa Tanga, mimi mtu wa Mbeya, lakini dini imetuunganisha. Dini imetuunganisha na ameshanisaidia mambo mengi makubwa sana, mazito ambayo sina haja ya kueleza. Na nataka niwaambie Waislamu, msione watu wanatembea barabarani, wanafanya hiki, wanafanya mambo ya dini, hawajionyeshi. Hawataki kujionyesha kwa jamii, wao wanataka wajionyeshe kesho mbele ya Mungu.